Na watu waliokuja kuvamia watu wasioeleweka siku ya kuamkia tarehe 1. Sasa hivi waamini tunasalia nje kwa ajili ya watu wasioeleweka hawa. Wanatuharibia makanisa, wanatuharibia nyumba za kusalia waamini, labda na wenyewe wakiwemo, lakini wanakuja kutuharibia sehemu ya ibada, labda na wenyewe tunasali nao, lakini wanatufanya mambo mabaya ambao wananchi kwa kweli hili jambo limetusikitisha kila mtu, awe askofu amesikitika, fadha amesikitika. Kwa kweli hilo jambo lisirudie tena.
Bado hatujapata thamani kamili ya vitu vyote ambavyo vimeharibiwa ndani ya makanisa hayo yote mawili. Lakini nitumie nafasi hii kutoa wito kwa serikali za vijiji kuhakikisha kwamba zinaimarisha ulinzi shirikishi katika maeneo yote ya ndani ya wilaya ya Chato. Na mkakati huo tumekwisha kuanza, na sasa niombe viongozi wa serikali za vijiji, kwa maana wenyeviti wa vijiji, watendaji wa vijiji na kata, kuhakikisha kwamba ulinzi shirikishi unaimarishwa. Lakini pia niombe taasisi binafsi, kwa maana ya taasisi ambazo zina miundombinu ya aina hiyo, kuhakikisha kwamba pia na wenyewe wanaweka ulinzi wa kutosha katika maeneo yao ili kuepusha mambo kama haya ya watu ambao hawana nia njema na wananchi.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.